Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Nina furaha kujumuika na nyinyi leo, hata ingawa pengine itakuwa muda mfupi, kuja hapa kuwapongeza watoto wetu ambao leo wanafuzu, na sana sana pia kupongeza wale ambao wamefanya mtihani wa darasa la 8 na kwa utulivu, na walimu wote asanteni sana kwa kuweza kuwachunga watoto wetu mpaka wamefanya mtihani wa darasa la 8. Hawa wanafunzi ambao wamefanya mtihani, nafikiri tumepata muda wazazi wenzangu tukaongea nao, tukawashauri. Kwa hivyo mimi nina hakika matokeo yale ambayo tumeambiwa ndani ya wiki 3 yataweza kutangazwa, na hakika shule hizi za Mikaela zitajulikana Kenya nzima. Vile vile niwatakie kila laheri wale ambao watafanya mtihani kuanzia Jumatatu, mtihani wa KCSE, nao pia tunawatakia kila laheri. Na watoto wote katika darasa zote, sisi jukumu yetu kama wazazi ni kujenga mazingira ya kuhakikisha watoto wanaweza kufaulu katika maisha yao. Na mazingira yale katika serikali ya ugatuzi pia tumeyaweka vizuri, kwa sababu wale ambao wanaenda shule ya kitaifa, mimi nilisema na ni sera yetu kwamba tuwapatie karo kwa miaka 4 ya shule yao, na vile vile wale wa chuo kikuu wa kaunti hii tuwapatie karo waweze kusoma, kwa sababu kaunti hii imeitwa majina mengi sana, na kwa uongozi wangu itakuwa jambo la kusahaulika kwa kaunti hii kuchekwa tena, kwa sababu hivi sasa tuna watoto 2000 ambao wako vyuo vikuu. Hizo ni degree 2000 tena ya hakika, na wengine 3800 wa shule za kitaifa. Kwa hivyo sisi tuna hakika tutaweza kubadilisha hali ya maisha ya watu wetu hapa Kwale. Lakini vile vile la muhimu, katika nchi yetu kuna ushindani mkubwa sana wa kimasomo na vile vile wa kiutaalamu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuwatayarisha vijana ili kuweza kuijenga Kenya kwa mambo ya ufundi, kwa mambo ya taaluma mbalimbali. Na kwa uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tunaona vyuo sasa ya kupeana diploma inajengwa katika kila constituency ya Kenya. Na hapa Kwale tayari kuna vyuo vitatu Technical Training Institutes ambazo tayari zishajengwa, vifaa sasa inawekwa ya kuweza kupeana shahada ya diploma in technical training. Tuko na hapa Msambweni, tuko na ingine Lungalunga, tuko na ingine vile vile kule Kinango, na nyingine ya Matuga pia iko tayari, pia itaanzishwa. Hizi tatu zimekamilika. Kwa hivyo kwa siku ya leo pia ni kuwahimiza vijana na sisi wazazi, hii karne tulionayo ni karne ambayo tunahitaji kuwatayarisha vijana na watoto katika mambo tofauti ya dunia, ndio wawe na utaalamu.
Ndio wawe wanaweza kuwajibika katika jamii. Na vijana hawa wanaishi kwa dunia yenye changamoto. Changamoto kubwa hapa pwani, mambo ya mihadarati na madawa ya kulevya. Changamoto ya vijana kupeanwa kwa mambo ya ugaidi. Kwa hivyo ni lazima sisi wazazi tuchukue jukumu yetu maradufu, ndio tuweze kumudu ushauri wa vijana wetu wanaokuwa katika mazingira yenye changamoto zaidi. Kwa hivyo mimi nimefurahi kujumuika na nyinyi, na tutaendelea kuunga mkono mambo ya elimu ili vijana waweze kufaidika katika kutengeneza maisha yao. So I want to say thank you very much, and I really appreciate that today we have had this opportunity to meet in this school. And definitely when we talk about the future of our children, as parents we have a very critical role to play, because today's world is very challenging. There are a number of issues coming from technology, and we need to double our efforts so that the interaction between us and our children becomes a very critical element that we need to strengthen. So I want to wish all the students all the best, and I also want to thank the management of this school for making this day a success. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Madam, unajisikiaje siku ya leo?
Nasikia raha sana.
Kitu gani kikubwa ambacho umemwandalia kule nyumbani?
Nimemwandalia wa karamu akasherekea, lakini ndio mwanzo yuanze. Ambia leo siku yake afurahie, lakini ajue ndio mwanzo wa masomo leo.
Mtazamaji wa Jimbo TV, niko katika viwanja vya Emmanuel Alexander vinavyopatikana pande za Diani. Kumbuka hii ilikuwa ni Sunday Show pamoja na Salha Sultani, nikiwa na udhamini mkubwa wa Jimbo TV na Bidi Badu Entertainment.